Tukiachana na mwanahabari wetu Kevin Silu anayetueleza mengi tu kuhusiana na mtihani huo, ni kwamba hii leo tumeweza kupata ile taarifa kwamba hawa makamishna wanne ambaye ni Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi na Irene Masit wameweza kusimamishwa. Lakini mtazamaji, hii ni kutokana na ile ripoti ambayo ilitolewa jana na kamati ya haki na sheria bungeni, inazungumzia JLAC, na ilisemekana kwamba hawa waliweza kukiuka sheria na pia utumizi mbaya wa mamlaka wakati wa uchaguzi mkuu ambao ulitokea Agosti mwaka huu 2022. Na vile vile pia rais ameweza kuwajibika ili kuteua jopo la kufanya uchunguzi, na mtazamaji, itakuwa tunaangazia jopo hili ni lipi. Tunamwona Jaji Aggrey Otula, huyu ni Muchelule, atakuwa ndio mwenyekiti wa jopo lile. Pia tuko na wanachama hapa, yupo Caroline Kamende Daudi, kuna Linda Gaki Kiome, Matthew Njaraba Nyabena na kanali mstaafu Said Hamis Said. Vile vile pia makarani wapo Kibet Kirui Emmanuel, Irene Tunta Nchoe na pia hapa mawakili Peter Munge Murage na Zamzam Abdi Abib. Mtazamaji, kwa mengi zaidi nitakuwa naungana na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja upande wetu wa pili wa studio, ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii kwa kina. Ibrahim, mengi ameweza kujiri, ni taarifa ambayo Wakenya walikuwa wameisubiria kwa hamu na gamu, lakini huu uteuzi wa jopo hili la kufanya uchunguzi una maana gani na hatima ya hawa makamishna wanne ni ipi?
Frida, waweza ukasema kwamba huenda ikawa mwanzo wa mwisho kwa makamishna hawa wanne wakiongozwa na naibu mwenyekiti Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit na Justus Nyang'aya. Manake pindi tu rais alipoteua jopo hilo ambalo ameliteua leo hii, pia katika taarifa hiyo hiyo rais ametangaza kwamba wanne hawa wameachishwa kazi kwa muda, wakati ambapo jopo hili litakuwa linasikiza madai dhidi yao. Kumbuka kwamba yote ambayo yametendeka leo hii ni kwa mujibu wa katiba, haswa kipengee cha 251 ambacho kinazungumza kuhusu kuwaondoa maafisa katika tume. Na tuliona kutoka mwanzo, maanake kipengee hicho kinasema kwamba mtu yeyote anaweza kuwasilisha ombi katika bunge la kuweza kuondoa makamishna katika tume, na hilo lilifanyika. Tuliona kwamba maombi manne yaliwasilishwa katika bunge la kitaifa na bunge hilo likaipa jukumu hilo kamati ya haki na masuala ya sheria inaongozwa na George Murugara, na kamati hiyo ikawasikiza hawa wanne, ikasikiza malalamishi hizo nne na pia ikatoa fursa ya kuwasikiza hawa makamishna kina Cherera ambao wenyewe tu walikuwa na hiari waliamua kutofika mbele ya kamati, wakisema kwamba shughuli yenyewe ni shughuli ambayo haikuwa na haki kwao. Manake walitaja kwamba rais tayari ameshazungumza kuhusu utendakazi wao, kwa hiyo waliona kwamba hawatapata haki na hawakufika mbele ya kamati. Na jana katika vikao vya bunge la kitaifa, haswa jana mchana, kamati iliwasilisha ripoti hiyo mbele ya bunge na kusema kwamba wamesikiza maombi manne ambayo yaliwasilishwa na wamepata kwamba maombi hayo yana uzito. Kwa hivyo wakapendekeza kwamba bunge litume maombi hayo kwa rais na pia rais aweze kubuni jopo. Yote haya kama nilivyosema ni kwa mujibu wa kipengee cha 151.
51.
Hayo yanamaanisha kwamba kwa sasa kuanzia leo hii Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit na Justus Nyang'aya hawapo ofisini tena hadi wakati ambapo jopo hili litakuwa likitamatisha kusikiliza kesi dhidi yao. Katiba kipengee hicho hicho cha 151 kinaipa jopo hili siku 30 kuweza kusikiliza na kutoa ripoti yake kwa rais, na ripoti yake rais atakuwa akichukua hatua kutokana na ripoti ambayo itatolewa na jopo. Kwa hiyo kwa sasa leo ikiwa ni tarehe 2, kwa hiyo tutarajia kwamba kufikia tarehe 2 Januari kulingana na katiba, pengine ripoti tayari itakuwa imefikishwa kwa rais ya kutoka kwa jopo hili ambalo litakuwa limewasikiza hawa wanne. Kwa hiyo iwapo jopo hili litamshauri rais kwamba wanne hawa wamekiuka katiba, wanne hawa walifanya matumizi mabaya ya ofisi, na rais aamue kuwaondoa ofisini, inamaanisha kwamba tume ya IEBC kufikia mwezi Januari haitakuwa na makamishna. Manake ukiangazia wale makamishna wengine watatu wanastaafu, mwenyekiti Wafula Chebukati, pia kuna Boya Molu na Abdi Gulia wanastaafu.
Wanastaafu. Naam.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kufikia mwezi Januari hakutakuwa na tume yoyote. Na ukumbuke wanne hawa kina Cherera wamehudumu kwa mwaka mmoja tu katika tume hii ya IEBC, manake waliteuliwa mwezi Septemba mwaka uliopita. Kwa hiyo sasa mwezi Disemba ndio hii hatima yao inaonekana kwamba
Ibrahim, labda nikukatize kidogo tu, labda kwa manufaa ya mtazamaji wetu, ni swali la uzushi. Je, unaona hapa labda kuna karata ambayo inachezwa? Kwa sababu hawa makamishna wengine wamesimamishwa hatujui mpaka lini, na hawa wengine watatu wanastaafu mwezi Januari.
Bila shaka wengi waliozungumza pia kuhusu shughuli hiyo ambayo ilikuwa ikiendelea bungeni walisema ni karata za kisiasa. Hii ni siasa, maanake ukiangalia pia katika kamati kuna wingi wa wabunge ambao upande wa serikali, upande wa Kenya Kwanza unao katika bunge la kitaifa na pia katika kamati hiyo ya haki na masuala ya sheria. Na wale ambao walikuwa upande wa pili, upande wa Azimio, walijaribu kutetea hawa makamishna na kusema shughuli nzima ilikuwa kinyume cha sheria, lakini wana Kenya Kwanza walisema kwamba lazima itendeke, japo wale ambao waliwasilisha maombi mbele ya kamati wanasema kwamba si siasa, ni kweli kwamba wanne hawa walikiuka katiba, walikuwa na matumizi mabaya ya afisi na walikuwa wameegemea upande mmoja wa siasa katika uchaguzi. Kwa hiyo inalingana na unaangalia kutoka upande gani. Wengi wanasema ni siasa, manake iwapo Chebukati ataondoka mwezi Januari, wakati ambapo bila shaka tunajua kwamba tayari shughuli ya kuwatafuta makamishna hawa watatu ambao watachukua na mahala ya Chebukati, Boya Molu na Abdi Guliye ishaanza, lakini iwapo wataondoka ingemaanisha kwamba kuna baadhi ya shughuli ambazo Juliana Cherera angefanya kama naibu mwenyekiti, japo hawezi kuwa mwenyekiti. Kuna kwa kimombo wanasema administrative uamuzi ambao angekuwa akifanya, lakini sasa iwapo atakuwa hayupo ofisini, basi tume itakuwa ipo tu hivi hivi.
Haya.
Kwa hiyo ni mambo ambayo tunaangalia tuone itakuwa imefikia wapi.
Naam, asante sana Ibrahim Karanja. Letu ni jicho tu na masikio, na vile vile mtazamaji, tutakuwa tunakujuza yote papa hapa katika studio zetu, na kama ulivyoona mwanahabari mwenza anafuatilia taarifa hiyo kwa undani. Asante sana Ibrahim.